Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwenye peji ya Instagram ya Zari the Boss Lady baada ya Zari kuwa amemjibu Mange Kimambi kwa sababu Mange Kimambi design kama kapanic hivi.
Okay. Yep, kabisa.
So jumbe za Mange Kimambi zimekuwa ni nyingi kweli kweli.
Kweli.
Sasa Zari the Boss Lady yeye bwana, kitu ambacho amekifanya baada ya kumuona Mange Kimambi design kama kapaniki, yeye bwana ameposti tangazo ambalo anafanyia kazi kwa sababu wetu tunajua ni ambassador wa makampuni tofauti tofauti. Sasa kuna ni ambassador wa hii kampuni ambayo inaitwa Clisoft. Ameweza kuposti bwana tangazo, alafu nakuja na kusema kwamba sabuni kidogo nguvu zaidi, alafu akaweka kwenye mabano sabuni kidogo mipovu kama yote.
nguvu zaidi, Kama yote.
Yes. Kwamba sabuni kidogo mipovu kama yote, akimaanisha kwamba yeye ameongea kidogo tu, kule watu wanaandika magazeti magazeti marefu sana.
lakini sasa ya hatari, Watu wanaelezea mpaka kwamba alikuwa na kitu chochote kabla ya marehemu Ivan kufanyeje kuondoka duniani, alikuwa yuko hivi na hivi, alikuwa na kitu, mara imeenda amerudi, amekuwa mengi sana. Mange Kimambi na yote, Mange Kimambi ana vitu vingi vya kumchamba. Kumbe Zari na Wema kidogo wangeendana, kwa sababu Wema inaonekana pia sio mtu wa mambo mengi. Yeye anachamba tu kidogo, anaishiwa maneno, lakini kwa Mange Kimambi yule ndio dada wa taifa, mambo ni mengi.
Sasa huyu hapa anakuja na kusema kwamba sabuni ni moja tu, yani ni Clisoft na mama lao ni moja tu, Zarina Hassan Zari the Boss Lady.
Okay.
Huyu hapa anaitwa Stella mmoja akaja akasema kwamba mimi nakupenda bule Zari the Boss Lady. Anasema kelele zao zizidi kukupa more deals in Jesus name. Huyu hapa anaitwa Stella Naomi amekuja na kusema kwamba Zari the Boss Lady, mama la mama, no one like you, tunakupenda sana mama T.
Okay.
Huyu hapa anaitwa Maseto amekuja na kusema kwamba wakomeshe wakomoe mama lao. Huyu anaitwa Baby Doreen amekuja na kusema kwamba sabuni kidogo tu mipovu kama yote, we love you mama T.
Okay.
Huyu hapa anaitwa Stella amekuja na kusema kwamba kiboko yao wakomeshe kabisa.
Mpaka wanyoke. Ukiangalia bifu, mabifu bana haya. Lakini hapo Zari anaweza kaingia kesho Jumatatu. Anaweza kwambia mimi niko ofisini kwangu, wala mko tunachambana nao, wapost wenyewe wakiwa ofisini kwao. Unajua Jumatatu waga ni
Ndio wanarudi pale pale kwamba mali za urithi. Anasema wanamuita Urithi lady.
Urithi lady. Kwa maana yake mali Sio boss lady, ni kwa maana yake ni urithi lady, maana yake pesa za mume wake.
Sio boss lady. Huyu hapa anaitwa Tunsume Rosie Mwakibete amekuja na kusema kwamba Zari woyo, huyo ndo mwanamke sasa, sio hao wengine kuku mdundo. Huyu hapa anaitwa Salome anasema kwamba hiki kichambo cha Kiebrania aise. Anasema kwamba iko nini sijui muse. Anasema kwamba kuniuzi tu mimi iko mwambia sabuni kidogo tu. Okay. Anasema kwamba kama mtu ataniuzi mimi iko mwambia kwamba nitakuwa namwambia sabuni kidogo tu povu jingi.
Povu jingi.
So huyu hapa anachukulia kama hii ndo slogan yake kuanzia sasa hivi kwamba mimi mtu bwana akinikwaza kidogo tu namwambia povu Sabuni kidogo.
Unaongea kidogo. Povu jingi. Kwa maana yake kumbe Zari the Boss Lady na Zari anafuatilia hii tukio sasa hivi, yani yuko macho, yani halali. Anakuta kwenye page za udaku za Wabongo anaangalia wananiongeleaje kwa Mange, anasema okay, acha mimi nikajibu kwa nikalipue.
Katoboa hapa anasema kwamba picha za Zari the Boss Lady zinawatoa povu nyingi, povu jingi sana. Yaani Zari waangaishe mpaka wakome. Huyu hapa anajiita Lefi Fabian amekuja na kusema kwamba wamepatwa muhaho. Ebu hatoke na nini na msabuni wake. Ebu atoke na msabuni wake. Sio anamaanisha nini? Huyu hapa mwingine anasema kwamba anaitwa Lisambura amesema woyo kilizem Zari the Boss Lady. Cockroach hao.
Jamani. Kwa na Zari asemaga wale ambao wanamchukia ndio makokrochi, wajifunika shuka moja na mamende, mnalala chini, alafu mnakuwa mna wifi, mnaungana bando la 500, hamna hela, machipu bando.
Huyu hapa anasema kwamba anaitwa Official Real amekuja na kusema kwamba wakubwa tu ndo tunaelewa ise. Huyu hapa anaitwa Brandy Tony anakuja na kusema kwamba wewe ndio Christophe Zari mama lao. Oyo.
Huyu anajiita Mkali 00 12 anamkuja na kusema kwamba achana na hao matoothpick. Huyu hapa anajiita Igwa Msuya amekuja na kusema kwamba Zari minyota kweli kweli, umewakomesha, huna muda wa kujibizana nao, kwamba huna muda na wa kujibizana nao. Wewe unatumia ubalozi wako kwa nini kuwafutilia mbali mipovu zaidi.
Okay.
Akaweka pale tutakomana tu mwaka huu.
Kwa maana yake yani yeye kichambo anaposti madili. Yaani hilo dili linakuwa linakuchamba wewe. Yuko vizuri sana.
Kwamba anatumia ubalozi wake kuwafutilia mbali.
Mbali.
Anasema kwamba nimecheka jamani, eti sabuni kidogo mipovu zaidi. Da. Huyu hapa anasema kwamba Chrissoft ndo kiboko yao bwana. Mwingine sasa anaitwa Mula Staro anakuja na kusema kwamba umeona Mange Kimambi anavyokuharibia sifa yako huku kwenye Instagram Zari the Boss Lady au hujaona?
Anachafua hali ya hewa.
Anamwambia umeona Mange Kimambi anavyokuharibia sifa yako Zari the Boss Lady huku Instagram?
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba ndio anampa mwangaza zaidi, let her promote for free, Zari mama lao bwana. So huyu hapa anasema kwamba Mange Kimambi anavyomchafua ndivyo anavyozidi kumpa,
anampaisha zaidi, anampa mwangaza.
So anasema let her promote for free.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba Mange Kimambi ni kichaa, hana jipya huyo. Huyu anasema kwamba tumeshamzoea, hana jipya. Huyu hapa anaitwa George Musha amekuja na kusema kwamba kwa kweli inashangaza sana, Tanzania ndio nchi pekee mtu anaweza kupata umaarufu kwa kueneza chuki dhidi ya serikali, chuki dhidi ya maisha binafsi ya watu, umbea, uzushi na kuwafanya watu badala waive nini, kuwafanya kwamba uzushi na umbea na kuwafanya watu badala waive, maana yake anamaanisha nini? Badala waive watu waliofanikiwa, badala waige, alikuwa anamaanisha hivyo, au sio? Kwamba badala waige watu waliofanikiwa maisha yao kama uwe kama wewe. Anasema kwamba badala ya kuhamasisha watu hasa vijana wafanye kazi kwa bidii ili wafikie malengo yao, lakini yeye anawalisha umbea na upuuzi baada kwamba baadaye hao watu baada ya kusoma umbea, kwamba baada ya kusoma umbea wake wanabaki hawana hata pesa ya lunch. Anasema kwamba anawalisha umaskini na bado wengi wanamuona ndo mtu wa maana. Anasema hii inasikitisha sana. Hivi huyo Mange Kimambi watu hawajiulizi unaweza kumchukia mtu, kwamba unaweza kumchukia mtu bila hata sababu yoyote. Anasema kwamba anasemaje, hii no mwanasiasa mahiri, ana maana gani? Hii no mwanasiasa mahiri
Ndio mwanasiasa
au ndo mwanasiasa kamili mahiri. Anasema kwamba mwanamuziki mahiri mfanya yanayoke, alikuwa anamaanisha kwamba yeye ndo mwanasiasa mahiri, yeye ndo mwanamuziki mahiri, yeye ndo mfanyabiashara mahiri, na yeye kwamba na yeye ni kipi kizuri kinacho kwamba kinacho nacho alichonacho cha kuigwa. Sijui ana maana gani, ni kipi kizuri alichonacho cha kuigwa, maana yake Mange Kimambi, au sio?
Kizuri alichonacho Kimambi, ya.
Anasema zaidi ya mtu aliyekata tamaa, bahati mbaya amepata wafuasi wengi wanakuwa kama yeye. Watanzania tuna nini lakini? Hapa katikati sijamuelewa, lakini mwanzo nilijaribu kumuelewa. Lakini anasema kwamba Watanzania ni watu ambao wanafuatilia sana watu ambao wanaombea umbea.
Wanaombea umbea kwamba huyu sio msanii, sio mwanasiasa, lakini umbea umbea tu Anatoboa.
Umbea umbea. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.